Na taarifa zinazotufikia hivi punde katika Nipashe ni kwamba gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ameondoka kutoka makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC baada ya kuhojiwa siku nzima. Sasa ni kwamba gavana huyo Ferdinand Waititu na mwanawe wa kike Diana Waititu walikuwa wamekamatwa leo na makachero wa tume ya EACC kuhusiana na utoaji wa zabuni ya thamani ya shilingi milioni 500 kinyume cha sheria. Wawili hao walikamatwa pamoja na maafisa wengine wanane ambao ni wandani wa gavana Waititu pamoja na maafisa kutoka kaunti ya Kiambu. Hii hapa sasa taarifa ya mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Gavana Waititu alifikishwa katika majengo haya ya EACC kuhusiana na madai ya kutoa kandarasi kwa njia ya utata. Mwanawe na pia wandani wake wa karibu wakiwemo maafisa wa kaunti ya Kiambu walikamatwa na kuanza kuhojiwa na kuandikisha taarifa kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa milioni ya pesa. Awali tangia saa 12 za asubuhi, boma la gavana Waititu lililoko eneo la Runda lilifanyiwa msako pamoja na makazi ya mwanawe eneo la Garden Estate. Maafisa wa EACC wakitoa stakabadhi kadha wa kadha. Duru kutoka tume ya EACC inatuarifu kuwa hati miliki 30 zilinaswa na stakabadhi zinazoonyesha ujenzi wa majengo matano.
Some of the properties that are, some of them are saying I bought them even before I was elected. I've been a businessman.
Msako pia ulifanywa katika afisi za kaunti ya Kiambu eneo la Thika ambapo tarakilishi zaidi ya 10 zilinaswa. Taarifa ya tume ya EACC inadokeza kuwa Waititu na wenzake wanachunguzwa kuhusiana na kandarasi za shilingi milioni 588 zilizopatiwa kampuni zinazohusishwa na gavana na familia yake na wafanyikazi wa kaunti.
When you have information, please take it to the rightful authority so that action can be taken.
EACC pia inachunguza akaunti za benki za gavana na jamaa zake pamoja na maafisa wa kaunti, ikisemekana kuwa akaunti hizo zilitumika kwa ufujaji wa pesa. Ili kuzuia kuzuiliwa kwake katika seli za kituo cha EACC, gavana huyo kupitia wakili wake alifika mahakama ya Kiambu na kupata dhamana ya mapema. Kwa sasa makachero wa tume ya maadili EACC wanawasaka maafisa wa kaunti ya Kiambu wanaodaiwa kushirikiana katika uporaji wa mali ya umma wa zaidi ya milioni 500. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.